Napenda kuwafahamisha kuwa hadi sasa tume imefanya maandalizi mbalimbali ya uchaguzi mkuu na tunaendelea vizuri na maandalizi. Tumefanya uboreshaji kwa mfano wa daftari la kudumu la wapiga kura, uandaaji wa vituo vya kupigia kura. Hata hivyo, ili zoezi la uchaguzi lifanikiwe kwa kiwango kikubwa, linategemea sana ushirikiano wenu katika kuwaelimisha wananchi na juu ya umuhimu wa zoezi hili. Katika muktadha huo, tume inaamini kuwa mkipata uelewa mzuri wa mchakato wa uchaguzi, tukisema mchakato kwa sababu uchaguzi ni mchakato, sio jambo tu la tarehe 28 Oktoba. Ni jambo ambalo kuna mambo ambayo yanafanyika, ni mchakato, kuna mambo yanayofanyika kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa mfano, mambo yanayofanyika kabla ya uchaguzi, kwanza ni uandaaji wa bajeti ya uchaguzi, uandikishwaji wa wapiga kura, ununuzi wa vifaa vya uchaguzi, uandaaji wa kalenda na mpango wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi, kwa sababu kila siku inayopita iko kwenye kalenda. Tumefanya maboresho ya kanuni za uchaguzi na maelekezo mbalimbali. Kwa mfano, tumeboresha maelekezo yale ya mwaka 2015, sasa tunayo mapya ya mwaka 2020, maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi, tunayo maelekezo kwa makarani waongozaji, tunayo maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea, tunayo maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020, tunayo maelekezo kwa mawakala wa vyama vya siasa na kadhalika. Lakini kuna mambo ambayo yanafanyika wakati wa uchaguzi, ni vizuri mkajua kwamba kuna uteuzi wa wagombea. Tulikuwa na ratiba ya uteuzi wa wagombea ambayo tulianza kutoa kipindi cha kutoa fomu na kurejesha fomu ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8 mpaka tarehe 25 mwezi wa 8. Lakini sasa hivi tunasikiliza, kulikuwa na mapingamizi ya wale waliokuwa wameteuliwa, labda wamepingwa kuteuliwa, yameshughulikiwa kwenye ngazi za majimbo. Lakini sasa hivi kwenye ngazi hapa tunashughulikia rufaa mbalimbali. Haya ni mambo yanayoendelea kuwepo. Lakini pia tunaratibu ratiba mbalimbali za kampeni zinazoendelea za kitaifa, za ugombea kiti cha rais na makamu zinaratibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi huku juu, za wabunge na zinaratibiwa na wasimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi za majimbo, zile za watendaji, zile za wanaitwaje hawa madiwani zinaratibiwa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Lakini tumeendelea kuunda kamati mbalimbali, ndio maana mnaona kuna hii kamati ya habari na mawasiliano ambayo imeshirikisha kwa mfano vyama vya siasa 7 viko kwenye hiyo kamati. Tunazo kamati za kuratibu uchaguzi, tunazo kamati za maadili, yote haya yanafanyika. Lakini tumeendelea pia kufanya usajili wa watazamaji wa uchaguzi na tunaendelea kusambaza vifaa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanafanyika, lakini tutakapokwenda baada ya uchaguzi tutakuwa na tathmini baada ya uchaguzi mkuu. Lakini pia kutakuwa na kushughulikia kesi zitakazojitokeza baada ya uchaguzi mkuu. Lakini tutaanza kushughulikia marekebisho ya uchaguzi ya sheria mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi mwingine unaokuja. Basi itakuwa rahisi sasa kwenu kuwaelimisha na kuhamasisha wananchi kupitia vyombo vyenu vya habari ili waweze kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Dhamira hiyo ndiyo iliyoisukuma Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuandaa kikao cha pamoja ili kupeana taarifa za kufahamishana kuhusu taratibu mbalimbali za uchaguzi, kwa sababu nyinyi ni wadau muhimu na kutokana na taarifa zenu zinasikika kwa haraka zaidi nchini na nje ya nchi. Vile vile kupitia kikao hiki tutapata wasaa wa kujadili kuhusu taratibu na kanuni za utangazaji wakati wa uchaguzi mkuu, sababu mko guided na sisi tunao mwongozo tunawapatieni, na kama ulivyoona juzi juzi hapa pia masuala ya taarifa za Tume ya Uchaguzi, ni vizuri kupata taarifa kutoka kwenye Tume ya Taifa badala ya kulirai taarifa za mitandaoni ambazo zinaweza kukupelekea chombo chako kikafungiwa, kwa sababu ni masuala nyeti. Taarifa ambayo sio sahihi inaweza kupelekea kuwepo na uvunjifu wa amani. Ndugu watoa huduma na ya habari mitandaoni, katika maandalizi ya uchaguzi mkuu Tume kwa madhumuni ya uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2020 imeshakamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambao ulifanyika mara mbili kama ambavyo sheria inavyotaka ifanyike. Na mambo mengi ya tume yanafanyika kwa mujibu wa sheria, taratibu, kanuni, lakini pia tunasimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria inataka unapomaliza uchaguzi tu unaanza uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ili kuwapa fursa ambao hawako kwenye hilo daftari au watu wengine kuboresha taarifa zao, lakini inafanyika mara mbili kwa mujibu wa kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 ikisomwa pamoja na kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa sura 292 inaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi iboreshe daftari mara mbili. Napenda kuwajulisheni hilo limefanyika mwaka huu. Uboreshaji wa daftari ulianza tarehe 18 Julai 2017 na kukamilika tarehe 20 Juni. Katika kipindi hicho awamu mbili za uboreshaji wa daftari zilifanyika. Hali kadhalika uwekaji wazi wa daftari pia umefanyika kwa mujibu wa sheria inavyotaka tufanye. Katika awamu zote mbili uboreshaji ulifanyika katika vituo 37,814 vya kuandikisha wapiga kura. Lakini katika hivi vituo 37,407 vilikuwa vya Tanzania bara, vituo 407 vilikuwa vya Tanzania Zanzibar. Katika zoezi hilo jumla ya wapiga kura wapya 7,326,552 waliandikishwa sawa na asilimia 31.63 ya wapiga kura wa mwaka 2015 ambao walikuwa ni 23,161,440. Aidha, jumla ya wapiga kura 3,548,846 waliboresha taarifa zao za wapiga kura. Maana yake nini hapa? Kuna wale ambao kadi zao zilikuwa zimeharibika, kuna wale ambao kadi zao zilikuwa zimepotea, kuna wale ambao wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama mnavyojua makao makuu sasa yako Dodoma, wengi waliandikishia Dar es Salaam lakini wamehamia Dodoma. Lakini kama umehama kutoka jimbo moja kwenda jimbo lingine, tume ilitoa fursa hiyo. Hao ndio walikuwa 3,548,846. Lakini pia wapo walioondolewa. Uboreshaji ni pamoja na kuwaondoa ambao hawana sifa za kudumu kutoka kwenye daftari, hawana sifa za kuwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Walioondolewa walikuwa ni 30,487. Maana yake wengi wa hawa ni wale waliofariki. Na pia ambaye kama mkigundua kwamba si raia lakini yuko kwenye daftari anaweza kuondolewa, lakini kesi kama hizo nadhani zilikuwa very very minimal au hazikuwepo kabisa. Baada ya kuwaondoa wapiga kura, sasa ukishamaliza kukusanya taarifa zile, kuna uchakataji wa taarifa, kwa sababu wengine wamejiandikisha mara mbili mbili, kwa sababu wengi wanatumia hiki kitambulisho na kadi ya mpiga kura kama kitambulisho. Unakuta wamezipoteza sehemu mbalimbali, au mwingine akishapoteza tu anakuja kuandikisha. Then tunafanya uchakataji kuwaondoa wale ambao wanakuwa wamejirudia mara mbili kwa kutumia automatic fingerprints identification. Kwa hiyo tuna mfumo unaotumia fingerprints, unachakata zile data. Kama mtu amejirudia mara mbili, unakuonyesha wamejirudia mara mbili, tumewapruni hao. Baada ya kuwaondoa sasa, taarifa kwa sasa daftari kwa madhumuni ya uchaguzi wa mwaka huu, wapiga kura ambao wapo kwenye daftari na watakaotumika ni 29,188,347. Hii ukichukua wale milioni 23 wa mwaka 2015 walikuwa milioni 23,161,440, ukachukua hawa wa sasa milioni 29,188,347, utakuta ni ongezeko la asilimia 26.3, wakati matumaini yetu ilikuwa ni kuandikisha ongezeko la asilimia 17. Kwa hiyo kwa kushirikiana na nyie na wadau mbalimbali, watu wameweza kujitokeza kwa wingi na hasa vijana wakajitokeza kwa wingi, tumekuwa na mafanikio ya kuandikisha kwa asilimia 26 badala ya asilimia 17. Kutokana sasa na idadi hiyo ya wapiga kura hao, katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutakuwa na vituo vya kupigia kura 80,155. Na kila kituo kimoja kinaweza kuwa na wapiga kura, tumekipangia wapiga kura kati ya 450 mpaka 500.
Ndugu watoa huduma ya habari mitandaoni, katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, napenda kuwajulisha kwamba hakukuwa na marekebisho yote ile ya sheria. Sheria tulizonazo mbili, tunayo sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343 ambayo inasimamia masuala ya uchaguzi wa rais na wabunge upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunayo sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura 292 ambayo inashughulikia uchaguzi wa madiwani. Mwaka huu hakukuwa na mabadiliko katika hizo sheria.